Na His Excellency vile ulisema ni rafiki yangu sana, na vile amenisaidia na vile tunasaidianaga na yeye, ile kitu naweza mpea ni kura moja.
Sana sana.
Siasa ya Embakasi Central haitaki mtu ana hang kwa koti ya mtu. Ukitaka kufaulu hapa Embakasi Central, hang kwa koti ya wananchi. Sina nia ya siasa.
Hauna nia sisi.
Sina nia ya siasa. Bili ilikuwa kubwa sana, ilikuwa karibu 9 million, wakiongozwa na His Excellency Governor Guyo, wakiongozwa mpaka na MP Mejja Donk, hawa ma MCA wote, akina Mofaya, akina Sam hiyo wakati, akina Mheshimiwa Kamau na viongozi wote wa Nairobi, hata the Governor Sonko walinichangia.
This is Embakasi TV.
Welcome to Embakasi TV Banja Show. Siku ya leo tuko na mgeni wetu maarufu Embakasi Central, Papa.
Mambo, asante sana.
Karibu. Kwa wale wakujui sana, Papa ni nani?
Okay, mimi naitwa Harrison Karanja, lakini najulikana kama Papa Sonko. Mimi ni kijana wa mtaani hapa Matopeni, Embakasi Central.
Tumeona kwa mitandao uko na Thanksgiving kubwa sana ambayo tumeona itakuwa graced na kiongozi wetu ambaye sasa ni governor huko Isiolo, Bwana Guyo, His Excellency.
Yes. His Excellency, yes sir.
Sasa tukasema Papa, kuja utueleze hasa hiyo Thanksgiving inahusu nini?
Asante sana Mzalendo kwa kuniita kwa hii show yenyu. Na hii Thanksgiving nimepanga, kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana back 2018. Watu wengi wanajua story yangu, nilikuwa nimepata accident ya wakora wakanifanyia vibaya sana. Na hawa wananchi wa Matopeni na Embakasi Central ikiwa yote, ukiona nikiamua kurudi kuwashukuru, nilifanya Thanksgiving nyingine kwa kanisa. Lakini nikaona hapana, mimi vile ni kijana wa community na walisimama na mimi vizuri, waliniombea, wakachanga michango yao, nikatoka kwa hospitali. Bili ilikuwa kubwa sana, ilikuwa karibu 9 million, wakiongozwa na His Excellency Governor Guyo, wakiongozwa mpaka na MP Mejja Donk, hawa ma MCA wote, akina Mofaya, akina Sam hiyo wakati, akina Mheshimiwa Kamau na viongozi wote wa Nairobi, hata the Governor Sonko walinichangia. Familia yangu haikuwa na uwezo wa kulipa hiyo pesa yote, wakatoa wa 100, wa 1000, wa milioni mpaka nikatoka. Na sasa ndio huyo hapa kijana wao, maombi yao na pesa zao hazikuenda bure.
Kwa hivyo umekaa hivi ukasema sasa umekuwa strong na ni wakati wa kukumbuka community, kuwaambia kitu mlifanya ni kitu cha maana,
Kabisa. Ndio maana nimepanga hii Thanksgiving juu siwezi walipa na sina maneno enough ya kuambia. Nirudi tu tukule nao pamoja na niwaambie asanteni kwa vile mlinishikilia.
na huwezi fikia kila mtu individual, mtumie SMS umwambie shukran, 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 shukran.
Hawa wananchi ni wengi sana, ni wengi sana, lakini at least tukifanya hiyo kitendo, hata saa hii juu sijaweza kuita kila mtu, nilikuwa napatana na rafiki yangu kama wewe, nakwambia nimekualika hiyo siku na wewe nisaidie kualika wale wengine, kwa sababu hakuna mtu special kuliko ule mwingine.
Ni wengi sana eh. Na hii Thanksgiving inafanyiwa wapi?
Hii Thanksgiving tutakuwa pale Matopeni, kunaitwa kwa shule ya Mwenje. Tuliona tuifanyie hapo, hatutafanyia mpaka kwa kanisa, ndio watu juu hapo ndio walifanyia harambee.
Hapo ndio harambee ilifanyiwa.
Ndio nikatoka hospitali na hapo tu ndio tutarudi kushukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, umesema ni tarehe 16.
Tarehe 16 hii mwezi wa 11, na Mungu akitujalia, His Excellency Governor Guyo, unajua amekuwa MCA wetu hapa Matopeni miaka 15 na amekuwa kiongozi wa Embakasi Central. Hiyo siku tunamtarajia kama atakuwa na busy schedule.
Oh, kwa hivyo ni vizuri pia naye akikuja hapo pia naye ambie watu shukran, kwa sababu pia watu wamemlift mpaka mahali amefika.
Siku yake ikifika atapanga. Unajua ule ni national leader.
Huyo na saizi amekuwa really national leader.
So
Saizi national, hata wakati alikuwa minority majority alikuwa tu national leader na star yake imeshine zaidi.
yes. Na bado Guyo ni mtu ya Matopeni na Governor Guyo ni mtu ya Embakasi Central. Ako na vitu mingi sana hapa na hapa ndio home ground. Kwa hivyo maneno yake yakipanga, anajua watu watafurahia na watu wanampenda na tunampenda zaidi.
Kwa hivyo tunatarajia nini huo wakati wa Thanksgiving? Give us just a glimpse. Ni nini tunatarajia hiyo siku?
Okay, hiyo wakati wa Thanksgiving nimepanga tu kitu kidogo watu wakuje. Niliona ni vizuri watu wakuje tukule pamoja, tushukuru Mwenyezi Mungu pamoja, na pia niwapee asante zangu kwa vile walinishikilia.
Naam.
Hiyo tu ndio nia yangu, ndio maana nilipanga hiyo Thanksgiving.
Kwa hivyo watu wanatarajia watu wafike saa ngapi na inaweza chukua muda gani?
Nilikuwa natarajia watu wafike kutoka saa 7 tukule, tukikula viongozi, nimealika viongozi wote wa Embakasi Central, nimealika His Excellency Governor Guyo na viongozi wote wa Nairobi. Viongozi wakifika, pengine wakisalimiana, hakutakuwa na maneno mengine, sio harambee.
Sio harambee, ni salamu.
Kwa hivyo watu hawaleti mchango, watu hawakuji kufanya chochote, ni kukuja tu kukula na tushukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wasalimiane wenye watafika na shughuli itakuwa imeisha.
Kwa hivyo unasema hiyo siku ni salamu tu, tusilete Siasa.
Hakuna siasa kwa sababu hata mimi mwenyewe sina nia ya siasa.
Hauna nia ya siasa.
Sina nia ya siasa.
Sisi wale wana nia ya siasa, unajua tunapataga platform kama hiyo na tukiona watu wengi, unajua mwanasiasa akiona watu wengi ni kama amechokorwa. Akiona watu wengi anaanza kusema unajua ndafanya hivi, nataka hii kiti, niangalieni hivi. Hiyo hutaruhusu watu walete siasa.
Unajua ni vile tu unajua wanasiasa wanakaa wahubiri. Mwanasiasa ukimwambia asalimiane lazima ataje neno moja la siasa.
La siasa.
Lakini mimi Papa, mimi mwenyewe nia yangu ni watu wakuje tukule pamoja na niwashukuru. Hakuna mahali niko na nia ya siasa. Pengine huko mbeleni Mungu akitujalia, lakini sasa hivi ni kushukuru tu wananchi wa Embakasi Central kwa vile walisimama na mimi.
Papa ni jina kubwa sana Matopeni. Umekuwa mtu wa karibu mwandani sana wa Bwana Guyo kwa muda mrefu, na baada ya Guyo kuenda pia siasa za Embakasi Central, hata baada ya Guyo kuenda umekuwa mwandani sana kwa siasa za Embakasi Central mpaka wakati wa uchaguzi.
Sana.
Je, hapa Matopeni ndio umesema hauna nia yote ya siasa na hutazungumzia siasa. Unajua kuingia kwa siasa ikuwagi ni nia ya mtu. Unakuwaga labda na nia ndani, lakini wananchi wanakusukumaga, wanakusukumaga.
Kweli.
Huoni hiyo platform ni platform pia ya wewe kupiga hatua kisiasa?
Ni platform mzuri sana, lakini kwa sasa hivi mimi sina nia yote ya siasa. Mimi in fact mimi na support wale viongozi sasa wako kwa viti. Hapa Matopeni tuko na Mheshimiwa James Koria, yeye ndio MCA wa sasa hivi. Hapa Embakasi Central tuko na mjumbe anaitwa Meja Donk, yeye ndio mjumbe wa sasa. Lakini hapo mbeleni unajua hii siasa vile inaendelea, hauwezi predict about ya kesho. Hata nyinyi mmejionea baadaye.
Ya kesho ni Mungu tu.
Hakuna mtu alikuwa anajua tukianza siasa kuna wakati mlima itafanya nini? Itaguzwa.
Itaguzwa, mlima imeguzwa.
Kwa hiyo na mlima unaona iliguzwa tu, tukisemaga isifanye nini?
Isiguzwe.
Isiguzwe. Kwa hivyo hata saa hii mimi nasema hivi, watu kwanza tupee wale viongozi wako kwa viti nafasi. Hiyo wakati nyingine ikifika, si tutakuwa na maneno ya kuongea.
Tutakuwa na maneno ya kusema.
Tutakuwa na maneno ya kusema. Lakini kwa sasa hivi wenye wako kwa viti waendelee na tuwapatie nafasi, ndio wakifail tutaongea maneno ya kufail, na wakifaulu si tutawapea kazi tena.
Tutapea kazi tena.
Yes.
Lakini unajua hii nchi yetu ya Kenya, tunamalizaga siasa, tunapigaga kura hivi, viongozi wale wamechaguliwa wanaapishwa, kama ni kwa bunge, kama ni kwa Senate, kama ni kwa assembly, kama ni rais. Baada ya kuapishwa, kesho yake tunarudia siasa.
Kweli.
Kwa hivyo tusiseme ati kuna wakati siasa inaishaga. Maendeleo yetu inaambatana hand in hand na siasa, na safari ya kesho hupangwa leo.
Na siasa. Kweli.
Kwa hivyo mimi ningesema tu kama ni safari ya kesho, lazima uanze kupanga mapema.
Mapema.
Na kupanga mapema imaanishi kupigana na kiongozi yuko, ni kuangalia kiongozi anafanya kazi vile inafaa.
Na kweli kweli.
Na umechukua wakati wako kuangalia mambo ya Matopeni.
Mambo ya Matopeni naangaliaga sana na mimi huwa nafuata sana. Lakini saa ile kitu naweza kuambia Embakasi TV, mimi nimeandikwa na serikali saa hizi.
Oh, umeandikwa na serikali.
Na ile kazi niko nayo ni kazi mzuri na inanitosha. So kwa sasa hivi ile wacha niseme naridhika na ile niko nayo, sijakuwa na tamaa ya kuingia kwa siasa.
Inakutosha ile uko nayo.
Lakini ikifika hiyo wakati, Mzalendo nitakuita tu hapa na tutaongelea nini?
Tutaongelea siasa.
Siasa. Lakini saa hii vile Matopeni inaendelea na vile Mheshimiwa Guyo aliacha, hatuwezi compare Mheshimiwa Guyo na mheshimiwa mwingine yoyote yule. Ile kitu mimi naweza naomba wana Matopeni na watu wa Embakasi Central, huyu ambaye yuko hapa tumpatie nafasi. Unajua unaweza judge mtu vibaya. Kuna watu wanaanzaga na mbio wanamaliza vibaya, na kuna watu wanaendaga polepole wanamaliza vizuri. So tunampatia tu nafasi afanye kazi yake. Siku ya kumark sitafika, siku ya register, na sisi ndio tuko na kalamu, ndio tutajua kama MC amefanya kazi mzuri, kama MP amefanya, kama governor.
Sikia register. Tutaangalia.
So kwa sasa hivi tuwapatie nafasi.
Kabla tuingie kwa siasa ya eneo la Embakasi Central, Bwana Papa, wacha tupumzike kidogo, tupate kopo la maji ndio tuchangamke kidogo.
Kweli.
Taking a short break. When we come back tutasikia mambo ya Embakasi Central.
This is Embakasi TV.
Sasa mambo ya Embakasi Central.
Yes.
Embakasi Central ni nyumbani.
Kabisa.
Wewe ukiwa popote ulipo, mtu akigusia mambo ya Embakasi Central, wewe unasikia umeguswa kwa sababu ni nyumbani.
Kabisa.
Na tukiangalia siasa za Embakasi Central zimeanza kunoga kwa mitandao, hata makanisani, hata wapi, ilikuwa imeanza kunoga.
Kabisa.
Na saizi tuko na mbunge wetu ambaye ni Mejja Donk, ambaye amekuwa mwandani sana wa Bwana Rigathi Gachagua. Na sasa Bwana Rigathi Gachagua amekuwa impeached, kwa saizi ni raia.
Kabisa.
Huoni ni kama ita affect siasa za Embakasi Central?
Unajua siasa ya Embakasi Central, Embakasi Central wacha tuseme iko na wenyewe.
Iko na wenyewe.
Na sisi ndio wenyewe. Kwa sababu sisi ndio wazaliwa wa wapi? Wa hapa.
Embakasi Central.
Na siasa ya Embakasi Central haitaki mtu ana hang kwa koti ya mtu. Ukitaka kufaulu hapa Embakasi Central, hang kwa koti ya wananchi. Hawa ndio wadosi wa Embakasi Central, hawa ndio wenye hii constituency. Lakini ukitegemea ati wewe uko na godfather fulani, my friend, utaanguka tu asubuhi. Kwa hivyo kwa sasa hivi ukitaka Embakasi Central kushinda na kuchukua kiti ya hapa, hawa wananchi wetu ndio wadosi wa hapa
Kwa hivyo lazima uingie na wananchi, ukae na wananchi, uzungumze na wananchi.
kabisa. Vizuri tena na wape ile heshima inastahili. Embakasi Central watu wako tu na sheria moja na ni rahisi sana, kuwaheshimu tu na kuheshimu biashara zao. Ukiwaheshimu na ukiwapatia nafasi, kama ni vijana uwainue, kama ni wamama uwasupport, kama ni watoto uwapee basari, kama ni wazee heshima yao, utapata Embakasi Central.
Kuwapatia nafasi wafanye kazi zao.
Lakini ukikuja na kiburi, ukikuja na kifua, hawa watu watakupeleka nyumbani asubuhi.
Kulikuwa na uchaguzi wa UDA hivi majuzi, na huo uchaguzi ndio uligawa Embakasi Central katikati.
Mara mbili.
Tulikuwa na kampu mbili, kampu inayoongozwa na Bwana Jeremia the Medium Mofaya, na kampu ingine ilikuwa inaongozwa na Mejja Donk. Na kampu ya Mejja Donk ilikuwa ina support chairman Nairobi kukua Gakuya, na kampu ya Mofaya ilikuwa na support Sakaja kuwa chairman Nairobi. Je, unaona hiyo split ambayo hiyo mgawanyiko ambao ulikuja wakati wa hiyo siasa ya UDA ita affect uchaguzi ultimately?
Mgawanyiko. Siasa. Unajua siasa kila mtu ako na msimamo wake na kila mtu ako na ule mtu anapenda kuchagua. Kuna watu ambao wanapenda Gavana Sakaja, ndio maana walikuwa wanamtetea akuwe nini chairman wa UDA.
Chairman Nairobi.
Kuna ule mwingine mjumbe na yeye, kuna ule candidate wake alikuwa anafanya nini, anamfanyia campaign apate kura. Ile kitu naweza kuambia mzalendo, ikifika ni mambo ya kura, ikifika ni mambo ya viti na uchaguzi, inakuwaga ni matter of interest. So kunalingana mjumbe alikuwa na interest gani hapa Nairobi, na kunalingana huyu MCA wetu wa Embakasi Central alikuwa na interest gani Nairobi huo wakati na kwa gavana mwenyewe.
Hapo Nairobi, yeah. Wakati huo. Yeah.
Kwa hivyo inakuwaga ni maneno ya interest za mtu ndio zinamsukuma ile pande ataegemea.
Na kabla hatujamaliza, hatuwezi maliza kama hatujaguzia siasa za nchi ya Kenya.
Yes. Aha.
Tumeona ya kwamba Rais Daktari Samoei Ruto
Ndio.
amekuwa akiangalia wakati mdogo wake amekuwa impeached na akawa wa haraka kumteua makamu mwingine ambaye ni Kindiki.
Ndio.
Na katika hiyo process tumeona pia Bwana Raila Odinga akiingia kwa serikali, hata akisema oh, nimetuma experts, sisi tunajua Raila ameingia kwa serikali.
Kwa serikali. Ndio.
Na tumeona kwamba Kalonzo Musyoka na yeye amejitenga kabisa na Raila, kwa sababu Raila ameingia serikali na yeye Kalonzo amekuja pande hii.
Na rais. Yes. Ako nje, ndio.
Kalonzo na yeye watu wa mlima wakiongozwa hata wakina Kioni, wakina Gachagua, wandani wa Gachagua wanasema raundi wako na Kalonzo. Kwa sasa tunaona kuna mirengo miwili.
Kabisa. Na bado
Hii mirengo unaona inaweza hold water mpaka wakati wa election.
unajua saa hii kama tuko na lesson kubwa sana ya kusoma wakati vile kama saa hii vile tumeona wakati wa Gachagua na Ruto. Wakati mtu amekuwa mkubwa wako lazima umuheshimu na lazima unamsaidia kazi.
Rule number 1.
Unajua mtu hawezi kupea kazi na wewe mwenyewe ukue kazi.
Wewe ndio kazi kukuchunga pia.
Mtu amekupea kazi alafu wewe ukue kazi, hiyo haiwezekani. Na ndio maana imesukuma Gachagua wapi pale. Tena wakati alikuwa deputy president, yeye alijiloa. Alishikwa na tamaa ya uongozi, alikuwa anatamani sana, akaanza kupigana na former president, anaanza kupigana na ma MCA, akaanza kupigana na wajumbe, akaanza kupigana na magavana, kiburi ilimuingia. Ni vizuri pia wakati umepewa nafasi usikuwe na kiburi, usitusi watu na usikosee watu nini heshima.
Heshima.
Ukiangalia mtu kama Kindiki DP sasa, huyu bwana Kindiki ni mtu wa kujituma, ni mtu ako na heshima zake. Ukiangalia track record yake utapata huyu ni jamaa mchapa kazi sana. Na ile kitu sisi tunaomba na ile kitu tunataka hata kwa His Excellency, hatuwezi predict siasa ya 2027, hatujui kama tutafika hapo, lakini kwa sasa hivi zile ahadi waliahidi watu Ndio watu wanataka kufanya nini?
Watimiziwe.
Kuona. Na tungewaomba pia, unaona hata ile mbio walitumia na vile hawakuwa wanachoka usiku na mchana kumtimua Gachagua, hiyo spidi wakiendelea kutuletea nayo maendeleo, hiyo nayo tutawahakikishia hiyo serikali itarudi asubuhi. Lakini wakiendelea kutenga na kuweka na kufanya nini na vitu hazifanyiki, bado sisi ndio tuko na marking pen na mtihani itakuja na tutafanya nini kabisa.
Tutajua vile tutafanya
Kwa hivyo hiyo spidi walitumia, watumie hiyo spidi, either ni governor, either ni mjumbe, either ni MCA, watumie tu hiyo spidi na hiyo maoni kuleta nini? Maendeleo.
maendeleo.
Si namna hiyo?
Unaona baba, February kuna kura huko AU. Baba ni candidate wetu.
Kweli.
Hata kama kuna Wakenya wengine wanasema tunataka baba aanguke, lakini as a nation, kwa sababu President Ruto ndio atatupigia kura, atapiga kura kwa niaba yetu na atapigia baba.
Kabisa.
What are the chances?
Unajua baba, kuna kitu moja watu hawajui. Baba mwenyewe yeye ni movement. Na huyu baba hauwezi bishana na yeye.
Huwezi bishana baba.
Na ile kitu naweza kuambia baba hajaipoteza election hata moja. Kwa sababu hata kwa debe akianguka unampataga yeye, kwa hiyo serikali imeundwa yuko ndani.
Yuko ndani.
Kumaanisha huyu jamaa anajua kupiga hesabu zake.
Hesabu zake.
Hakuna vile angetafuta hiyo kiti kama hajapiga hesabu zake vizuri, na itashock watu wengi. Sasa hii umeona hata election za Amerika. Watu wako wanafikiria Trump anaweza fanya nini?
Anza shinda.
Anaweza shinda. Kwa hivyo msidharau baba. Huyu mzee ni movement, na ndio unaona hakuna president yoyote amewahi kuja akaweza kumuignore.
Kila mtu anamtambua.
Kila mtu anamtambua, hata wakati aliwekewa, si unaona jamaa aliweka mitego na mitego ikamnasa. Kwa sababu kuna mtu hauwezi nasa.
Kamnasa mwenyewe bwana.
Ule ni legend wa siasa, amezaliwa kwa siasa, amekuwa kwa siasa na bado ni ako kwa siasa. Hata hiyo AU tunamwombea Mwenyezi Mungu akienda apate hiyo nafasi. Ni at least hata Kenya wanasiasa waweze kufanya kazi. Hatutaki, tunajua pia opposition wakishikana na serikali kupata maendeleo ni ngumu. Kwa sababu ile pande sasa hata ukikula hakuna mtu wa kupiga
Hakuna mtu anachunga mwingine. Wapiga nduru.
so tunamwombea aende huko ndio kazi ifanyike hapa.
Kazi ifanyike.
Kweli.
Asanti sana Papa. Papa, kwa dakika mbili za mwisho, dakika mbili za mwisho, hebu elezea watu Embakasi Central kitu.
Watu wa Embakasi Central ningewaomba na ningewaambia, unajua hii Embakasi Central ni yetu na sisi ndio wenye hii Embakasi Central. Na tukisema sisi ni watu wa Embakasi Central, tuko na mali hapa Embakasi Central. Kuna mtu ana hata kibanda hapa, kuna mtu ana hata ploti hapa, kuna mtu ana hata lolote anaweza jivunia kukua mwana Embakasi Central. Ile kitu watu wanaonaga ni kama tunajipiga kifua tukisema Embakasi Central ni yetu, kwa sababu hata tukienda mahali kama Isiolo, kama mimi na His Excellency vile ulisema ni rafiki yangu sana, na vile amenisaidia na vile tunasaidianaga na yeye, ile kitu naweza mpea ni kura moja.
Sana sana.
Hata kama kura yangu mimi mwenyewe ni ya Isiolo, na hata next time nitaipiga Isiolo. Hapa niko na familia yangu, hapa niko na maendeleo yenye niko nayo hapa Embakasi Central. So ni jukumu letu kuchunga hii mtaa yetu na kuchunga Embakasi Central tukiwa sisi wote, kwa sababu hapa ndio nyumbani.
Na hakuna nyumbani mahali pengine.
Hapa ndio nyumbani. Sisi hatujui mahali kwingine, tunajua Embakasi Central. Nikimalizia pia ningetaka kuwa invite watu wa Embakasi Central hiyo siku mkikuja pale Matopeni kwa shule ya Mwenje, tukule pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo wakati mliniombea sana na mkachanga michango yenu, nitashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi walikuwa wanadhania hii Thanksgiving pengine ni platform ya siasa. Kuna watu kwa mitandao wanashindwa na kuja kutoa shukrani kwa nini, lakini wale watu wanajua historia yangu hiyo wakati, wanajua tuko na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu I'm here as a living testimony. Watu wako na story mingi waliongea na wanaongea, na huwezi zuia watu.
Wewe zuia watu.
Unajua mtu ndiye anajua uhusiano wake na Mungu. Lakini kwa vile Mungu aliona pengine wakati wangu hujafika kwenda, si kuna kazi imebakia tufanye.
Lazima tufanye.
Kwa hivyo nimewa invite nyinyi wote mkuje, na nikiwaona nitashukuru.
Mmesikia, mmeinvitiwa tarehe 16 Novemba pale kwa Mwenje. Thank you bwana Papa.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Nimeshukuru.
You've been watching Embakasi TV Banja Show with your host Chea Mzalendo. See you